Yaani wewe umefumaniwa sasa labda na mke wa mtu. Hivi unafikiri wewe utapita mtaani kifua mbele? Lakini mtoto wa kike atakaa ndani atajifungia. Aibu haiendi kwa mwanaume. Aibu inakuja kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo kinachoendelea hapa bila kutambua wanamdhalilisha yule mtoto. Afu yule sasa hivi sio mtoto yule. Yule bwana yule mwalimu. Ya, yule mwalimu, hebu acheni masiara bwana. Ah, huku Rayvanny huku Konde Boy. Alafu bado mnaita mtoto.
Mitaa inahitaji uchambuzi na ufafanuzi, and that's why kile kiapo tulichokula hatujawahi kukifanyia makuzi. Mimi naitwa Kide the Best, behind the camera ni Mr. HD himself John Mwonga, na hapa tupo na moja kati ya wasemaji mwenye la kusema, sharti umsikilize, nasi tumekuja kumsikiliza pia. Ladies and gentlemen, here we got K Mziwanda. What's good?
Fresh inakuwaje?
Sana Kinyamwezi.
Sana mzee.
Eh bana, nakubali bana, naona yaani upoaji umezingatiwa, kacha na nini, wengi wanapenda kuvaa hizo hivi, zinakuwa za kirasta au nini?
Ya, kwa sisi marasta ambao tunakula nyama lakini.
Rasta funa kula nyama.
Marasta ambao tunakula nyama. Ukiwakuta wale rasta wenyewe wana vile vitu vyao vile vyenyewe. Ila sisi ambao tunakula nyama tunapiga hivi za kawaida. Yeah.
Haina noma. Bana K, watu walalamikia sana mabando kupanda. Hivi na umelalamika kweli?
Da, of course mimi ni moja kati ya mtu ambaye nimelalamika na nimeomba sana kwa Mungu. Na kama kuna watu ambao nimewashtaki mwezi huu basi ni watu wana mitandao. Kwa hiyo nimewashtakia sana. Na tunashukuru Mungu mama yetu katusaidia kwa sababu mama alikuwa kasafiri, alivyorudi tukawasemea, mama akaweka mambo sawa hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
So umbea lakini umepungua sasa hivi mitandao.
Da, sana mwanangu, sana. Alafu sasa mabando amekuja kupanda kipindi ambacho mambo yako moto, yani mambo ni moto. Ah, ukiingia ni mimi story ambazo zilikuwa zikitokea nilikuwa nahadisiwa tu. Da, mwanangu kumetokea kitu fulani. Kuna voice hii, sikiliza. Yaani mimi nahadisiwa. Kwa hiyo ilikuwa inaniuma, yani inaniuma, bora hata ningepoteza pesa kiasi gani lakini sio kupanda kwa bando. Yeah.
Sawa bana, taarifa zinaendelea mitandaoni na watu, kila mtu anakuwa anaongea lake na vitu kaa hizo, au vipi eh? Nafikiri wewe pia umeweza kuzicheck hizo taarifa pia na unafuatilia muziki kwa mustakabali wa game yetu ya muziki wa Bongo Flava yanayoendelea baina ya wasanii na wasanii kama vile maisha yao ya nje ya muziki kukick zaidi kuliko muziki wao. Hii inaleta taswira gani kwenye kiwanda chetu? Afu tutakuja tudiscuss hayo ambayo yanaendelea kutukia.
Wanaua mziki. Wanaua mziki kwa sababu tunaonekana Watanzania, asilimia kubwa ya wasanii kazi yao kubwa ni wanaendesha sana maisha ambayo hayapo ndani ya mziki wao. Kwa hiyo ndio maana unaona wenzetu nje wanaendelea kufanikiwa kila siku. Sisi kila siku yanayotamba ni matukio mabovu, familia na nini, lakini sio mziki. Juzi kati hapa kulitokea tuzo kubwa tu, tukaona wenzetu wa Nigeria waliwakilisha vizuri sana nchi yao, wakina Burna Boy, wakina Wizkid walipata zile tuzo. Lakini sisi hapa kilichokuja kubamba ni ilikuta tena kipindi hicho tuzo zinatoka ndio kapo ya Bwana Nchumali na ndugu yetu Kajala iko moto. Iko hot. Sasa wenzetu wakati wanashindania kituzo, sisi tunashindania kwenye kapo. Tunashindania kwenye maisha ambayo kiukweli haileti picha nzuri. Alafu tunakaa tunajisifu, nasema Bongo Flava imekuwa. Bongo Flava imefifia bro. Yaani ukiitazama Bongo Flava ni wasanii wale wale wana round. Kwa sababu ukiangalia mziki zamani wenzetu wa Nigeria kulikuwa kuna ma legend kibao ambao walifanya ule mziki, wakaja wakawazalisha wakina Burna Boy, wakaja wakawazalisha wakina Wizkid, wamekuja wamewazalisha wakina Davido, wamekuja wamewazalisha wakina huyu demo anaitwa nani? Huyo huyo. Kwa hiyo wanakuwa watu wanazalishwa kila siku wenzetu. Lakini sisi watu wana round pale pale, na ukionekana wewe mdogo mdogo unataka kupanda juu wanakuzima. Ndio mziki wetu ulivyo sisi. Sijui yani huo ndio ukweli. Ukionekana umechomoka huko una kangoma kako kakali, msanii mkubwa anakutafuta anakuambia tupige remix, ndio unakufa hivyo. Sijui umenielewa, ndio unapotea hivyo. Au anakutafuta DM, da wewe dogo ni mkali sana na nini, wewe ukiambiwa mkali, unajua mimi nimejifunza kitu kimoja kwenye maisha. Mimi wakati niko kwenye industry ya tasnia ya habari, sio kila mtu anakuambia da wewe ni mkali. Yaani kwamba da sasa mwanangu unajua sifa zinaharibu sana. Mimi nampenda sana mtu ananiambia mwanangu wewe hamna kitu. Afu mimi nataka nimuonyeshe kwamba mimi kitu kipo. Sio umenielewa? Kuliko mtu ambaye ananifuata ananiambia da wewe mwanangu ni mkali, yani wewe baddest mwanangu unajua kutangaza. Huyo anakuua. Kwa hiyo watoto wengi ambao tulikuwa tunaona watoto wangapi walikuwa wanachipukia. Ah, yule Hassan Mapozi yuko wapi? Kapotea, tatizo hilo. Bwana mkubwa Chibu alimDM, ah unajua. Kapotea. Hamna kitu, kakiki wiki mbili kamaliza basi, imeisha hiyo. Sio umenielewa? Kwa hiyo bongo yetu ama muziki wetu wa Kitanzania mara nyingi hawa ambao sasa hivi wanasikika wanataka kusikika wao tu. Huo ndio ukweli.
Yeah.
Haina noma, hiyo ni kwa mustakabali wa game nzima ya muziki wa Bongo Flava, lakini tuongelee sasa kwa msanii mmoja mmoja kinachoendelea kati ya Harmonize na Rayvanny. Mpira ulianza kwa Harmonize kumdefend mama mtoto Kajala akidai kwamba ni kitu fulani cha mtoto mdogo kufanyiwa na kila kitu. Leo tunashuhudia pia Rayvanny yanazuka yale yale ambayo tuliyaona pia, kama vile mpira umerudi kwa kipa, sasa mechi inaanza upya au vipi? Eh? Nimeona hata Baba Levo anasema kama ni kwenye beti hii ni GG au vipi? Eh, double G. Sasa tuongelee kidogo kinachoendelea, wewe ulikipokea vipi na bado unakitafsiri vipi kati ya wale wawili?
Nilivyopokea kiukweli kabisa, nikija kwa Rayvanny pamoja na Harmonize, mimi naona wanafanya utoto. Unajua kwenye maisha mtu akikufanyia ubaya usimrudishie ubaya. Yaani mimi leo namfanyia Mwendo Kasi ubaya, nikategemea kwamba Mwendo Kasi ninachomfanyia nataka umie, alafu wewe Mwendo Kasi unachonirudishia mimi hunirudishii mabaya. Bro, hakuna maumivu makali kama hayo. Si umenielewa? Lakini ukirudisha kwa ubaya kwa yule mtu unasema ah, kumbe yeye kilimtachi mwanzo. Lakini nirudi tena kwa bwana Harmonize. Unajua mwanzo wakati Harmonize anamwataki Rayvanny, mi binafsi nilizungumza Harmonize amezingua. Alizingua sana kwa sababu ni game ambayo yeye anajua kabisa watu fulani hawaelewani nao, angekausha. Lakini pia hakustahili pia kukausha kwa sababu mtu ambaye yupo kwenye mahusiano naye mtoto wake ndo amepata matatizo ama ndo ameingia kwenye hiyo skendo chafu. Anachokifanya sasa hivi Rayvanny ni kurudisha kile ambacho, kwa sababu yeye kilimuumiza mwanzo, anarudisha sasa mashambulizi. Ndio maana mimi nakwambia kawaida ya kumfanyia mtu ubaya siku zote ni lazima huo ubaya utakurudia tu. Yaani kumfanya mtu akose furaha, aharibu status yake, aonekane mtu mbaya, watu yaani umshushe CV na nini, yani hivyo. Utaenjoy, utafurahi kuona maumivu ya ule mtu, lakini desturi ya ubaya kuufanya kwa mtu, huo ubaya huo uliofanya, kuna siku tu utarudi kwako. Ndio ambacho kimetokea kwa Harmonize na Rayvanny. Lakini nikija kwenye upande wa pili sasa, ambacho ndo kitu kikubwa ambacho sasa kimekuwa ni ndio kama ni chakula basi ndio chips mayai wenyewe wanasema. Harmonize kumtaka PAULA. Harmonize hakumtaka PAULA. Harmonize na PAULA walikuwa ni wapenzi. Naomba watu tujaribu kuelewa hili tukio. Kama kuna mtu amefuatilia zile message, unaweza ukaelewa. Kwa sisi wa kemia, kwa mimi K Mziwanda, mkemia mkuu, Harmonize hakumtongoza juzi wala jana ule mtoto. Harmonize alikuwa akitoka na ule mtoto muda mrefu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo baada ya Harmonize yeye kutoka na ule mtoto muda mrefu na kuhamia kwa mama, kuhamia kwake kwa mama sio kama alikuwa anampenda sana Kajala. Yeye alikuwa anataka kuweka ukaribu zaidi na PAULA kupitia mama. Sijui umenielewa? Watu wamekuwa wakimshutumu sana Harmonize. Asilimia kubwa mitandaoni. Labda mimi nizungumze kama mkemia sasa. Mimi simshutumu Harmonize. Mimi nitamshutumu kwa sehemu hii kutamani kuona mwenzake akiingia kwenye matatizo ambaye ni Rayvanny. Ndio hapo ninamshutumu. Lakini kwamba eti kala kuku na mayai. Ano, Harmonize ameudhihirisha ulijali wake mbele ya umma kwamba mimi nimekamilika. Na nawasalimu kwa salamu ya Konde Boy. Kula kuku na, yani wakati nasema nawasalimu kwa salamu ya Konde Boy, sisi tunaitikia kama wakemia, kula kuku na mayai kuendelee.
Na wasalimu kwa salamu ya Konde.
Konde Boy, kula kuku na mayai kuendelee. Sio kama eti Konde Boy eti kakosea. Kwa namna fulani amekosea kuna kimani, lakini ameenda kuwadhihirishia Watanzania kwamba mimi nilijali niliyokamilika. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mwamba kadhihirisha kwamba mimi ni jinsi gani nipo mwamba. Kwa watu ambao wanamhataki Harmonize, mimi ukinipa nafasi ya kumhataki mtu, nitamhataki huyu mama. Siwezi nikamhataki Harmonize. Yaani mama unakaaje unakaaje unashare mwanaume mmoja na mtoto wako? Hivi unajua ni kitu cha ajabu? Wale wameshare mtoto na mama. Mimi siwezi nikamlaumu Harmonize bwana. Harmonize na mwanaume, na ni mwanaume ambaye amekamilika. Sasa kwa nini asifanye kile ambacho wenyewe mmetumwa kukifanya? Turudie tu salamu yetu na wasalimu kwa salamu ya Konde Boy, kula kuku na mayai kuendelee.
Sawa, kwa hiyo makosa makubwa ambayo bado yanaendelea kutupwa zaidi na lawama yako kubwa ni kwa mama mwenyewe Kajala. Pia nilimsikia Mwijaku amezungumzia na alikazia hiyo hiyo point pia. Kama mzazi alitakiwa afanye nini kuliko hiki ambacho kinaendelea sasa hivi?
Unajua mwanzoni wakati ya ilitokea ile skendo ya Rayvanny na nini, mimi kama mwanamke ilinipeni kwa sababu nilikuwa navaa kiatu cha Kajala, anajisikiaje kwa muda ule? Lakini nimekuja kugundua simtukani. Unajua Kajala ana mtoto mkubwa, eh? Ana familia pia na ni mama. Siwezi nikamtukana, watu wasiniende tafsiri vibaya, lakini naona kama sijui niseme ni mama mpuuzi, sijui niiekaje, lakini sio kwa lengo la kumtukana, kwa sababu hata mimi ukinitukania mzazi wangu naumia. Lakini nataka nione jinsi ambavyo watu wanaipokea hii. Watu wana wewe unamlo eti watu wamekaa wanaanza kudiscuss video ivuje. Video ikivuja mnampatia Harmonize mademu wengi. Yaani anaenda kukua zaidi. Mademu watamtafuta wa kutosha. Yaani mkivujisha hiyo video hamumharibia Harmonize. Harmonize kwa sababu gani brother? Leo wewe unaweza kutembea kifua wazi. Unaweza tukavua boxer ukatembea huko barabarani. Unatembea tu afu safi. Haya mimi mvue fulana nitembea hapa mimi naweza. Kwa hiyo kuna hili tukio anayodhalilika sana, nimwambie Kajala kama hajui ni mtoto wake. Na lawama nyingi zinakwenda kwake. Yeye kama mama alitakiwa asimame kwenye engo ya mama. Tunapozungumzia malezi ya mama, hatuzungumzii malezi tu. Leo namuelewa P-Funk kwa nini aliachana na yule mwanamke. Kwa nini alisema habari za PAULA na mimi sizitaki tena kuzisikia. Sio, umenielewa? Mama amempa uhuru mkubwa sana mtoto wake. Uhuru mkubwa, lakini pia mama ameonekana ndio chanzo na sababu ya yeye kuwa vile mtoto wake. Mama huyo ndo anajirekodi na mwanae anakatika. Mama huyo ndo anajirekodi na mwanae na Snapchat. Mama huyo huyo ambaye juzi tu alitoka kumshtumu Rayvanny, karudi kwa ile ile familia. Na wanaitwa anko na sijui jina jingine anaitwa, acha nisilitaje. Lakini mtoto wake anaitwa anko. Sasa hivi upande wa pili. Kwa hiyo watu wanavyotaka kumhataki Harmonize, Harmonize baba, kazi iendelee. Kazi iendelee. Mimi sio Team Konde Gang. Mimi ni shabiki wa Diamond na watoto wanajua mimi Diamond forever. Lakini kuna hili baba, endelea. Yaani alichokifanya ni sawa. Kwa sababu wewe mama ulikuwa wapi? Yaani ulikuwa wapi muda wote mpaka wewe unashare mwanaume na mtoto wako? Wale wameshare. Kajala umeshare mwanaume na mtoto wako. Kwa sababu ukitaka kuniambia eti katongozwa juzi ni uongo. Mapenzi yalikuwepo na mapenzi yalishatokeaga, walikuwa wapenzi, mwisho wa siku mtoto kaona, sasa mbona kama uko na mamangu mimi nafanyaje? Sio, umenielewa? Kwa hiyo sisi kama wakemia lawama tunampelekea Kajala kwa sababu hakuwa makini. Kwa maana kwamba hakuelewa mtoto wangu sasa hivi anatakiwa awe wapi. Unajua PAULA ni mdogo sana, lakini pia ni mkubwa kwa haya ambayo tunayaona. Yeah.
Okay, sawa, tuiongelee kwa ujumla. Wakati yanatokea yale ya kupostiwa video ya Rayvanny pamoja na PAULA, ilikuwa ni kipindi hicho hicho ambacho penzi lilikuwa moto sana kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Ilikuwa ni katika kutoa ile ngoma ambayo ameshirikiana na Angela kipindi kile, ambayo ni ngoma ya Harmonize. Nao sasa tunakuja kuona pia limetokea lile lile wakati natolewa video ya Angela aliyoshirikiana na Harmonize, zinatoka hizi screenshots, zinatoka hizi video ambazo zinasema zipo wanazo. Kulikuwa na sababu yote ya Rayvanny kuyatoa haya mambo kwa target kama hizi, na wapo watu ambao wana conclude kusema kwamba haya mambo ni kutokea kama vile kutaka kuzima game ama vile kutaka kutikisa game ya muziki kwa Harmonize ambacho anakifanya Rayvanny, ama unakitafsiri vipi?
Of course ni kweli, ni kweli, na Harmonize asipokuwa makini atapotea kwenye muziki. Asipokuwa makini atapotea kwa sababu timu ya kina Rayvanny ama WCB ni kubwa sana. Kwa hiyo asipotumia akili inaweza kumpoteza. Na sisi hatutaki apotee. Sisi tunataka mtu ambaye anamsumbua Diamond kichwa. Hatutaki kumzungumzia Diamond kila siku. Yeye nani? Sawa, ni msanii mkubwa, mimi ni shabiki wake namba 1. Lakini why tusimpate mtu ambaye anaweza akaleta ule ushindani kuanzia kwenye biashara? Sasa hivi wana ushindani mkubwa. Diamond akisaini dili dogo anaenda kusaini dili. Sio, umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu sitaki apotee, japokuwa mimi sio shabiki wake. Ila mimi napenda mziki mzuri. Akifanya ngoma kali na Diamond mwenyewe akizingua pia mimi huaga na mchana, mimi sio chawa.
Kwamba eti nimetumwa kwa sababu eti ni bosi wangu, eti ni mtu fulani kwamba nampenda, ni mimi alipo yeye na mimi nipo. Ukiteleza tunakupa, ukimaindi sawa, kwa sababu mimi sijuani na Diamond, sije kumuona na namkubali na nitaendelea kumkubali maisha yangu kote kwenye swala la kimuziki. Lakini akizingua, sisi kama wakemia itikadi yetu ni moja tu, utakaa sawa tu. Yaani tutakuambia ubadilike, lakini ujumbe utakufikia. Kwa hiyo target pia ambayo wameitumia jamaa ni hii muziki. Unajua Harmonize anaumiza sana kichwa watu. Yaani tukubali tukatae, mimi ni shabiki wa Diamond, lakini Harmonize ndo msanii pekee ambaye anamuumiza kichwa Diamond. Hakuna msanii mwingine. Msanii ambaye alitoka akaenda kusimamisha lebo yake na ikasimama na imesimama tunaiona. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ni lazima Diamond aumie kichwa. Lakini pia ajivunie Harmonize Diamond. Yaani ajivunie kwa ukubwa, atembee kifua mbele kusema kwamba ya. Unajua baba mzuri ni yule anayeacha alama kuliko kumbukumbu. Hata leo Diamond akifa, tuombe afe, hata akifa tukimbakisha Harmonize tutasema ile ni alama ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond, Harmonize anapofanikiwa ni Diamond ambaye amefanya mpaka Harmonize amefanikiwa. Kwa hiyo watu ambao wanatumia kwamba ni kuua, labda kuua mziki, mimi natazama kwa jicho jingine. Harmonize akitetereka kidogo tu amepotea. Itakuwa tu ni story kama ya Chibaba sasa hivi. Mwisho wa siku naye atakuja kuwa chawa wa Ibra. Ndio kitakachokuja kutokea. Ndio kilichotokea kwa bwana Chibaba na kitakuja kutokea kwake. Akiziumba kidogo tu kaisha. Yeye anatakiwa arelax. Sijui tukaona naye kawachawa wa Ibra. Tukashangaa, maana ya mambo yapo. Kistaajabu ya Nigeria utashangaa ya Tanzania. Maana Chibaba ana ukubwa wake wote kaenda kuwacha wa Harmonize vituko. Kwa hiyo tusije tukamuona boss naye kawachawa kwa mfanyakazi wake. Kwa hiyo anachotakiwa Harmonize ni kutumia akili nyingi sana kuliko nguvu. Watu ni wengi ambao wanamshambulia. Watu ni wengi brother. Yaani unajua watu wengi. Watu wengi. Yaani sasa hivi watu mashambulizi yote yanapeleka. Instagram imechafuka. Yaani imechafuka, anatajwa yeye. Oh, kakosa. Ila mimi narudia, Harmonize hajakosea.
Hapo hapo tukienda kumalizia pia, niambie, ungepata nafasi ya kukaa chini na Harmonize, ungemshauri kitu gani, na kama ni maamuzi afanye maamuzi ya aina gani?
Atulie, afu apunguze idadi ya marafiki. Unajua mimi kwenye maisha yangu sina marafiki. Mimi na washikaji. Oya vipi? Baridi? Kazi inaenda basi. Umenielewa? Lakini kuna marafiki wengine ni mamluki, wanang'ata na kupuliza, wako huku na huku. Kuna watu ambao walikuwa karibu na Harmonize lakini sasa hivi kuna matatizo nao wanamtenga. Sitaki kueleza ni wakina nani, wanajijua. Yaani nao wanamtenga. Na kati mwanzo walikuwa karibu naye. Sasa hivi wanamtenga, wanamwachia jumba bovu limemwangukia yeye. Na baba, hilo sio jumba bovu, una gorofa. Wewe nilijali, umekamilika baba. Kazi ulioifanya ni kubwa. Ndio maana watu wanashangaa. Kula kuku na mayai sio mchezo brother. Sio kitu cha kawaida. Lakini yeye sio sababu. Sababu ni mama ambaye amemlea mtoto wake kwenye maadili. Yaani mama mtoto anamcontrol mama. Kitu cha yaani kwenye maisha ya Kitanzania sio kitu cha kawaida. Lakini pia hii mitandao tusiisingizie. Hivi kwa nini mimi mbona nipo mitandaoni muda mrefu? Tusisingizie mitandao eti mitandao ndio imesababisha. Unasingizia Instagram imekufanyaje? Hiyo Instagram inajiendesha yenyewe? Si ni wewe unaiendesha? Sasa unaisingiziaje Instagram? Usisingizie Instagram wala Facebook. Mitandao ni wewe jinsi ambavyo unaitumia. Ukiipeleka unavyotaka itakupeleka hivyo hivyo. Lakini msiseme eti tusiwape watoto mitandao. Hapana. Kama mama unataka mnunulie simu mwanao atumie. Kwa herufi kubwa. Hey, watu watumie simu. Kwa nini mnakataza? Kwa hiyo mnataka wauza simu wasipate biashara? Wanunulieni watoto simu watumie. Wewe unamuendeshaje huyo mtoto wako? Unamwekea mipaka gani? Msisingizie internet. Mimi mbona natumia hiyo internet jamani, na wazazi wangu wapo. Mimi bwana hii mitandao naiogopa sana brother. Kwa sababu wewe utakavyoipeleka na wewe ndio itakavyokupeleka. Ukipeleka wewe, yani wewe ndio unatengeneza matokeo. Yaani kama uko kwenye mtihani, kama unataka kufeli upate 0 utapata 0. Unataka kufaulu upate A utapata A. Ndio Instagram, mitandao ya kijamii ilivyo. Yeah.
Inayotembea sasa hivi ni kuhusiana na video jamani. Lukamba kaposti pia, mnataka video hamtaki, huyu nasema hivi. Na ni mmoja kati ya watu ambao wanasubiri video.
Video naisubiri kwa hamu nihakikishe.
Mimi ni mtu ambaye naamini kabisa kuna hii video Harmonize atapata umaarufu mkubwa sana. Ndio mwanaume pekee ambaye atakuwa na mademu zaidi ya 100. Yeah, kwa hiyo sio kwamba eti brother, mwanaume hadhaliliki. Mwanaume hadhaliliki. Ukifanya tukio, hebu vuta picha. Wewe umefumaniwa. Umeelewa? Sio kama umefumaniwa kweli, usiniangalie hivyo. Hujafumaniwa ni mfano. Wewe umefumaniwa sasa labda na mke wa mtu. Hivi unafikiri wewe utapita mtaani kifua mbele? Lakini mtoto wa kike atakaa ndani atajifungia. Aibu haiendi kwa mwanaume. Aibu inakuja kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo kinachoendelea hapa bila kutambua wanamdhalilisha yule mtoto. Afu yule sasa hivi sio mtoto yule. Yule bwana yule mwalimu. Ya, yule mwalimu, hebu acheni masiara bwana. Ah, huku Rayvanny huku Konde Boy. Alafu bado mnaita mtoto? Ana utoto gani yule? Hakuna cha utoto wala nini, mtutanie bwana. Mwanzo tulikuwa tunalalamika kwa sababu mimi binafsi yangu ni mtu ambaye nilimshutumu sana Harmonize. Mimi ukikosea bro na kuchana. Ukinimind sawa, kwa sababu mimi sio chawa, sitegemei eti nikusifie ndo nipate hela. Mimi napambana, niko radhi hata nikapige debe nipate hela. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kamseleleko, kajisemea Baba Levo, kamseleleko. Kwa hiyo hichi ambacho kimeenda kutokea, mimi naisubiri video kwa hamu sana na nitajitahidi mpaka niipate kwa ukweli, ili sitaki kuhadisiwa mimi. Sitaki kuhadisiwa. Nitajitahidi kwa nguvu zangu zote. Nitapiga simu mbalimbali, nitawaomba ndugu zangu kama mtu mwenye connection ya hii video, jamani, tusinyimane. Kuna vitu vya kunyimana kama hela. Sio kuna vitu kama hivyo jamani, tupeane, Tupeane watu tupeane. Lakini wajue sio kwa lengo la kumchafua Harmonize, hapana. Harmonize mnaenda kumpa jina kubwa mara mbili zaidi. Ila kinachoenda kumata hapa, mnaenda kumharibia ule mtoto. Mimi nimemaliza.
Haina noma, thanks for your time.
Asante sana mzee.